Fa nikasema subhanallah, ikiwa dunia imejengeka hivi, fama baluka bil akhirah, akhira ambayo hamna kitu ambaye imeona kwa jicho wala sikio imesikia kwa masikio. Fa ndugu zangu, dunia Allah anasema ihangaikie akhira, lakin la tansa nasibaka min ad-dunya. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, kama rawa dhalika ahadu al-ulama, wajada shaykhan دائما 24 ساعة في المسجد يسبح ويكبر ويصلي النوافل ويستغفر ويقرأ القرآن، فسأل من يصرف على هذا؟ قال أخوه. قال أخوه خير منه. Ndugu zangu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukweli kwamba ndugu zangu, hakika yangu leo nina furaha ambayo haina kifani. Walima la, kwa nini nina furaha wakati leo mimi niko na ndugu zangu Waislamu wenzangu ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad thabata an nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam annahu qala, hadithi sahih, wama ijtama'a qaumun fi baytin min buyuti llahi yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa sallat alayhim almalaika. Hii jalsa sisi leo tunayo alhamdulillah ni miongoni mwa vikao vyenye kheri insha Allah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imethibiti kwake katika hadithi sahihi aliposema, hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, wakawa wanasoma kitabu cha Allah, wakawa wanafundishana kitabu cha Allah, wakawa wanakumbushana kitabu cha Allah, isipokuwa malaika wateremkia na kuwazingira, na rehma za Allah zitawaenea, na utulivu Allah atateremshia. Walaysa hadha fahasab wa yadhkuruhumullahu fi man indah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawataja katika kujifakharisha na kujigamba huko aliko fil mala'il a'la, ya kwamba tazameni waja wangu wamekusanyika kwa ajili yangu, kwa ajili ya kitabu changu, kwa ajili ya mafundisho ambayo nimewaletea. Ukumbusho wao nimependa leo niwakumbushe, pamoja na kama mlivyopata kusikia al-imaniyat hubbu nabiyina Muhammadin alayhi as-salatu wassalam, lakinani في الأسبوع الماضي في يوم الخميس كان عندكم عزاء، وبالأمس كذلك كان عندكم عزاء. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لموتانا وموتى المسلمين. فسأعيش معكم في حديث من أحاديث نبينا صلى الله عليه وسلم، حديث صحيح صريح الشمس في رابعة النهار. Ni hadithi ambayo sahihi kwanza, alafu iko wazi kabisa kama uwazi wa jua inapokuwa katikati ya mchana. Rawahu al-Imam al-Bukhari fi sahihihi biraqam 6416 min hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma wa ardahuma. Ni hadithi Ibn Umar, radhi za Allah zimfikie yeye pamoja na baba yake na Umar na masahaba kwa ujumla. Anaqul anna nabiy sallallahu alayhi wasallama bimankibaihi وقال له يا عبد الله كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. عبد الله بن عمر صحابي من صحابة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, ni mwanafunzi katika wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad balagha fi annahu kana yuhibbu nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Imefika sehemu jinsi alivyokuwa akimpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dhahaba yawm ila suq, Amekwenda sokoni akanunua manusamihi au tikiti maji. فقبل أن يقطع هذه الفاكهة ذهب إلى أم المؤمنين عائشة يسألها كيف كان نبينا صلى الله عليه وسلم يقطع كهذه الفاكهة. Yani anataka kukata tikiti maji, lakini anamwambia Aisha radhiallahu anha, hivi mtume anapotaka kukata tikiti maji anataka kula tunda, kata vipi, anageuza vipi, anakata vipi? Yani ni masala ambayo sio lazima ujue mtume anakata vipi, muhimu wewe kata ule basi imekwisha. Lakini namna anavyompenda mtume sallallahu alaihi wasallam, namna walivyompenda mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muawiya ibn Sufyan radhiyallahu anhu wa radhiya an jami'i sahabati rasulillah, wali mmoja amefungua vya kanzu yake, yani kan sadih nahiya. Sa'al limadha la tughatti sadrak, المفروض anze kufunga hizi vifungo. Akasema ra'a nabiyya sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin yaf'alu kadha. Na mtume siku moja afungua vifungo viwili vitatu, na mimi namuiga mtume sallallahu alayhi wasallam. Labda mtume sallallahu alayhi wasallam alisikia joto, rubama kana yahisi alharra nabii sallallahu alayhi wasallam, sio yani, lakini yeye min hubbihim wa hirsihim fi ittiba'ihi alayhi wasallam, imefika sehemu mpaka anachokifanya na wao wanafanya iko nda nje dini. Abdullah ibn Umar anasema moja, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikamata bega langu, akhadha bi, yani in dalla ala shay inma yadullu ala madha, inaonyesha namna gani Mtume alivyokuwa rahim, yuhibbu sahabata. Walidhalika fi alquran fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anamwambia bima rahmatin min Allah linta lahum, kutokana na rahma alizoteremshia Allah, wewe Muhammad umekuwa laini kwa watu wako. Yani akikaa sehemu Mtume sallallahu alaihi wasallam laina an-nas taltafit ila hawlayhi min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu, ungelikuwa una maneno machafu magumu, roho yako ngumu ngumu mbaya kabisa, wasingekuzunguka. Namna alivyokuwa rahim na karim, kamshika bega lake kumfundisha. Yani kan kadha an-nabii sallallahu alayhi wasallam hatta annahu laqiya Muadh ibn Jabal qala lahu ya Muadh wallahi inni la uhibbuk. Mtume Muhammad anamwambia Muadh ibn Jabal, wallahi nakupenda wewe. Tasawwar wa takhayyal law am ana yaqulu laka khairu khalqi llahi inni uhibbuk. Yani ingelikuwa mumkin usbu ma takul haja, yani min shiddati alfarah, usingekula chochote yani. وبعد inni uhibbuka fala tad'anna kulla duburi as-salah qawla madha Allahumma a'inni ala dhikrika wa husni ibadatik. Anamwambia ninakupenda sana, kufundishe kitu usiache katika maisha yako. Kila unapomaliza Allahumma a'inni dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivi. Antum tadhkurun, nyinyi mnakangu na mashirika kila siku anatuambia al-a'rabi ودخل في مسجد النبي محمد صلى الله عليه وسلم ثاني الحرمين وبال في وسط المسجد. Akaja akakojoa msikitini Arabi. Asahaba wakataka achukua moja, anataka kumpiga, da'u la tuzrimu, mwacheni mwacheni, msimkatishe mkojo wake. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Leo ingelikuwa anakuja msikitini, msikiti wa zama hizi, Waislamu wa zama hizi, jinsi tulivyokosa subira na hapo hapo msikitini, Mwacheni, msimkatishe, wacha amalize yake. Hikma ya Mtume, lianno mkimkimbiza ataenda mzima najis. Akasema mwacheni. Akawaita masahaba, nendeni mkachukue ndoo za maji. Ya ikhwani, kana ala al-a'rab huwa nafsuhu binafsihi baula alaysa, ilitakiwa akachukue ndoo za maji amwambie wewe huna, umekojoa kwenye nyumba ya Allah, osha mkojo wako. Sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo. Akamwambia masahaba, nyinyi mliokosa hikma mkataka kumpiga mwenzi, kachukueni ndoo za maji, osheni mkojo wake, alafu aje kwangu. Taala ya arabi, innal masajid lihadha. Ulivyofanya ni kosa kubwa sana. Misikiti haikujengwa. Wewe unadhani hii ni Kiswahili ile ya ng'ombe, jumba la ng'ombe ile. Ng'ombe hapo anakojoa hajui. Nas turidu ahadan yuallimuhum wa yarshudahum, watu wanataka mtu kupiga. Innal masajida lam tubna lihadha, misikiti imejengwa kwa ajili ya sala, Quran, kukumbushana, tasbih, tahlil, takbir. Famadha faala arabi, amejisikia vibaya, kumbe nimefanya kosa kubwa sana mimi. Fattajaha ila alqibla wa rafa'a yadayhi ila as-samai qailan allahumma arhamni wa muhammada wala tarham ma'ana. Kaelekea kibla akasema, ya Rab, naomba unisamehe, nihurumie mimi na Muhammad, usimhurumie mwingine zaidi mimi na Muhammad. Mzuri kama Muhammad ibn Abdullah, lakini wanafanya sana hawa, hawataka kunipiga mimi, sijui. Mtume akacheka akasema, ya hajasta wasi'a, kwamba we na wewe unavuka mipaka ya Mungu, mimi na wewe, rehema ya Mungu ni wasaa, waombee na wenzako hawa wote, wewe tu. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa. Fa Abdullah ibn Umar, Mtume anamshika bega anamwambia, akhi, nataka nikuachie wasia. Wasia wa Abdullah wa Mtume sallallahu Abdullah ibn Umar anampa wasia moja, lakini ukamshika bega, ishara ya kumpenda, ishara ya kumia, ishara ya kutoa hofu kwamba jisikie uko huru na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun fi dunya ka gharib, ishi duniani kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabil, au ishi duniani kana kwamba ni mpita njia. Abdullah ibn Umar, idha asbahta fala tantadhir almasa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah. Akaongeza Abdullah ibn Umar, ukijaliwa kuamka asubuhi salama salmin, usitegemee kama utafika jioni. Fika mpaka jioni, kesho asubuhi muda wote uwe na plani, kesho siwezi kufika. Inakuwa rahisi kufanya ibada, inakuwa rahisi kumcha Allah, inakuwa rahisi kufanya mbalimbali za khairat. Tazina tuqa fa innaka rahilu wasari' fil khair fi man yusari'u fama almalu wal ahluna wadai'u wala budda min yawmin an turadda alwada'i. Kithirisha kufanya mambo ya kheri ndugu yangu, hakika yako ni mwenye kusafiri, tena safari andai wewe, arrange wewe, hujui lini unaondoka dunia hii. Kuwa mwepesi wa kufanya mambo ya kheri, mstari wa mbele katika kushindana kwenye mambo kheri. Fastabiqul khair, shindaneni kwenye mambo ya kheri. Falyatanafasil mutanafisun, washindana kushindana kwenye mambo ya kheri. Kumbuka ya kuwa kila unachomiliki, mali, watoto, kitu ni amana. Iko siku amana itarudi kwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika anasema mmoja katika wasemaji, kullu ibn untha wa in talat salatuhu yawman ala ahli hadhba'i mahmulu fa idha hamalta yawman jatan fa'lam annaka min ba'diha mahmulu. Kila aliyezaliwa na mwanamke kama ataishi salama salimini muda mrefu, Lakini iko siku katika chombo dalili kwenye jeneza. Siku ukibeba jeneza, kumbuka ya kuwa na wewe iko siku utabebwa. Tumefanya khitma kumrehemu ndugu yetu aliyetangulia mbele, Allah amsameh na ampokee. Jana vile vile mmoja katika maulama ametangulia mbele haki, sameh ampokee, amweke katika daraja ya juu kabisa. Fama baada dhalik, mimi na wewe iko siku pia watu watakusanyika ya khitma yetu. Inataka maandalizi zangu. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Luqman anasema inna Allah indahu ilmu as-sa'a yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah indahu ilmu saa, Allah peke yake ndo anajua simama lini. Katika sura Al-A'raf anasema la yujalli liwaqtiha illa huwa thaqulat fi samawati wal ard. Kisha akasema la ta'tikum illa baghta. Wa yunazzilu, Allah yeye ndio anajua kiyama ni lini, yeye ndio anajua mvua, anajua mvua itateremka lini. Kule kwetu Dar es Salaam, mimi huwa napenda kuita Dar es Salaam jiji la gharama, haliishi mahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa utahama. Kama huamini muulize dalili zote za Dar es Salaam kiyama. Yani ukitaka alama za kiyama alizoelezea nabiyuna wa habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nenda Dar es Salaam, kaa Kariakoo pale utaona zote alizoeleza Mtume. Wana Simba na Yanga wakicheza mpira mvua lazima itanyesha. Hadhi aqida batila. Wa yunazzilu fi surati ash-shura wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha ba'di ma qanatu wa yunshiru rahmatahu al-waliyul hamid. Allah ndio anateremsha mvua, haiteremshi mganga fulani na uwezo wa kuteremsha mvua. Hii koki ya mbingu ya maji, ndugu zangu, anamiliki Allah subhanahu wa ta'ala na yule malaika ul wa ya'lamu ma fi, Allah peke yake ndo anaijua mtoto alitumboni mtoto wa aina gani. Hunaka sual, kuna swali muhimu sana. الدكاترة في هذا ربما يستطيعون أن يعرفوا ما في الأرحام أنثى، أليس كذلك جماعة؟ يقول ويعلم ما في الأرحام, peke yake ndo anaijua mjamzito amebeba mtoto wa aina gani. Na siku hizi dunia unaweza kuambiwa mtoto wako wa aina gani. Vipi tutakutanisha baina hizi? Yaqul ulama al-umma, Allah subhanahu wa ta'ala amestakhdim herufi inatumika kwa ambacho hakina roho, kusema wa ya'lamu man fil arham. Ma man taban tunajua Kiarabu tunafahamu vizuri, hii haina roho. Unaweza kusema tu man hadha ayaqal hadha jamad, ma fi ruh hadha, la, lakini binadamu man hadha wa ma hadha, tumia ma anakusudia hivi. Tokea siku kwanza ya mimba yeye anajua ni mtoto wa aina gani. Yuko daktari bingwa anataka kukwambia mwanamke akiwa mjamzito wiki moja kwamba huyu ni mtoto fulani, hawezi, na hawezi kukupa guarantee kama atazaliwa salama, kukupa guarantee kama ataishi miaka mingapi katika dunia hii. Tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi haijui kesho ita. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, nafsi itafia katika ardhi gani. Yuqalu fi zamani nabiyina alayhi salam wa ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam afdalu salati wassalam, malakul maut alikuwa anamzuru Nabiyullah Suleiman katika umbile la binadamu. Amekuja siku moja yake au katika mahali yake, kamkuta Suleiman alayhi salam amekaa mmoja katika viongozi wake.
Msaidizi wake. Alipoingia arafa Suleiman anna hadha malak almaut, lakini yule maskini hajui kwamba huyu ni nani, anajua mgeni aja. Fabadaa malakul mauti yuthi nadhara ala sahibi Suleiman, akawa anamtazama, hakuchukua muda kaondoka. Mgeni akauliza msaidizi wa Nabii Suleiman, ya Nabii Allah, billahi alaik, nani huyu? Huyu mgeni simuona mimi, alafu ananitazama sana huyu mimi, kama ananijua, kama ananifananisha. Tasawar wewe na mimi. Alafu akamwambia huyu ni malakul maut. Taban binadamu hatupendi hiyo, eh? Yani yaqul ahad ulama al-umma laysa al-insan faqat alladhi yakrahu al-maut au alladhi yatamanna al-maut, hatta al-hayawanat. Qalat ya ayuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Mizi anapiga kelele anasema jamani, ingieni ingieni kwenye majumba yenu. Suleiman anapita na mafarasi wake, anaweza kanyaga kanyaga bila kujua alikuwa anataka nini yule. Anaokoa maisha, hata wao hawapendi kufa peke yetu. Musa alayhi salam imekuja katika Sahihi Bukhari, alipokuja malakul maut liyaqbida ruhahu at-tahira, kampiga wakaza, kampiga ngumi mpaka jicho imetoka. Sahih, akabeba jicho lake mpaka ya Rab innaka arsaltani ila abdin la yurid, umenituma kwa mja hataki kufa, mimi kanitanika ngumi na jicho hili. Wallahi ndugu zangu, sio hadithi mawdhu', wasalu al-mashayikh, hadithun sahih fi sahih al-Bukhari. Rabbul Alamin akamrudishia roho yake, akamwambia Musa hizo, akamrudishia jicho lake, akamwambia nenda kwa Musa, mwambie anataka kuongeza, tutamuongezea, amtafute kondoo, alafu hesabu zile nywele alizogusa, kila nywele anapewa mwaka 1000 anapewa. Yaani kama kagusa nywele 10 miaka 1000 ngapi tena? 10,000. Musa alikuwa dhaki. Nikishagusa hii nimegusa labda nywele 20 50 miaka 50. Fama baada hadha kulli nini fuata? Akamwambia al-maut, utakufa tu. So bas خلاص bora lisema. Fa yule sahib Suleiman لما عرف أن هناك الموت kaanza kama artajifana wa ant, kaanza kuogopa. Mtu mzima anapagawa Nabii Allah na kuomba kwa heshima ya Allah na kwa heshima, amrisha upepo unitoe hapo nipeleke India mimi, huyu akirudi kwisha Palestina na India manake. Suleiman akasema awatanju min, unahisi ukienda huko ndo hakuoni? Akasema wallahi mimi nahisi hakirudi India mbali ya akhi, atanaonea wapi mimi huyu? Akasema wasakharna lahu ar-riha tajri bi amri. Sema ndani ya Qur'ani upepo umesakhirishwa, umedhalilishwa kwa Suleiman alayhi salam. Ana uwezo wa kusema tokea kulia kushoto, stop, tokea mbele njoo nyuma, unamsikiliza yeye. Akauita upepo kwa amri ya Allah na idhni ya Allah, mbebe huyu rafiki yangu msaidizi wangu mpeleke India. Kapelekwa India. Baada nusu saa, baada saa, malakul maut anarudi tena, ana Suleiman kama kawaida, alafu haulizi yuko wapi huyu mtu aliyokaa hapa. Suleiman akamuuliza, leo una nini? Umekuja hujakaa sana, kawaida yako umeondoka, na sasa hivi tena humuulizi nini, umemwangalia sana mtu wangu? Akasema wallahi huwezi kuamini, nilikuwa najiuliza mambo mengi sana. Amarani Allah an aqbada ruhahu wa huwa fil Hind, Allah ameniamrisha nichukue yake akiwa India, tena muda uliobaki ni mfupi aondoke duniani, na mkute yuko ofisini kwako, hamna Imarati itakayempeleka express akafika India. Atafika fika vipi huyu? Allahumma ata India, ataenda India na punda au ngamia, ni miezi manake, sio ndugu zangu? Na Allah akasema leo anatakiwa afe, uchukua roho yake. Mimi nimepagawa, changanyikiwa. Akasema ya akhi, ilbaqi ala Allah, mimi wache niondoke zangu India, Allah atajua jinsi ya kuniletea mja wake. Kumbe upepo ukawa saria, unakwenda mbio kuliko hata yule malaika anavyoondoka. Anasema ma nazaltu au ila alhind fawajadtuhu yantadhiruni, Nilipofika India nimeshangaa, nimemkuta ananisubiri huyu sehemu na pahala nilipoambiwa nimchukulie roho yake. Yani alikuwa anataka apelekwe haraka, amri ya Allah ipite haraka. Ndugu zangu, yaqulu ahadu ulama al-umma la budda likulli insanin kutiba lahu almaji wal haya fi hadhihi ad-dunya an yamurra khamsa marahil. Kila mwanadamu aliyeandikiwa na Allah kuja duniani lazima apite vituo vitano. Almarhala alula, kituo cha kwanza kabisa, wa huwa fi batni ummi, katika tumbo la mama yake. Allahu akbar. Hii inahitaji ibra ya juu. 9 ashhur wa huwa fi batni ummi la yastati an yataghawwat wala tabawwal wala an yasna ay shay, hawezi kufanya chochote. Anageuka, anageuzwa, kichwa kiko wapi, siku zikifika Allah subhanahu wa ta'ala anamgeuza. Sasa anakuja anasema sasa siku zako wiki hii utajifungua, hata mtoto kashashuka na kichwa kishaelekea. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa. Katika sura An-Nahl anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah amekuweni katika matumbo ya mama zenu hali ya kuwa hamjui chochote. La ta'lamuna shay'an, ayya shay, hamjui chochote. Hii ni marhala ya kwanza, anakaa tumbo la mama yake miezi 9. Alafu jiulize, anapozaliwa siku ya kwanza, wallahi asipolia mtoto problem tayari. Daktari hakuruhusu kumchukua mtoto wako. Sasa mtoto hajalia, hayuko mzima huyu, anapigwa pigwa kwenye mashavu, lazima alie, anafinywa finywa. Miezi 9 yote alikuwa halii tumboni, lazima ajisaidie. Asipojisaidia ni problem, lazima abaki mpaka mtoto wako leo ajisaidie. Yani vitu vingine unaweza kuwacheka madaktari kusema nyie vipi, lakini ndio ilivyo. Yani kwa kituo cha kwanza ambacho kila mwana atakaa, ndugu zangu, tumboni. Almarhala thania duniani, dunia ambayo Mtume anamwambia Abdullah ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, duniani kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Wama mata'u alhayati dunya fi alakhirati illa qalil, maisha ya dunia hayakuwa chochote mbele ya akhira isipokuwa ni kitu kidogo sana. Dhalika mata'u alhayati dunya wallahu indahu husnu thawab. Allah subhanahu wa ta'ala ameiponda dunia, lakini katika sura al-Qasas anasemaje? Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, qaddama al-akhirata 'an ad-dunya, ameitanguliza akhira kwanza. Tumia kila chance aliyokupa Allah, tafuta maisha bora ya akhira. Wa fi al-hadithi sahih, wa idha ra'aita zakharifa ad-dunya qul allahumma innal 'aisha 'aishu al-akhirah. Ukiona dunia, fahari ya dunia, namna inavyopendeza na majumba yake na kila kitu chake, usibabaike, sema Allahumma innal 'aisha 'aishu al-akhirah, inna fil jannati ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at. Peponi, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mambo ambayo jicho haijawahi kuona. Sisi taban mara yetu ya kwanza nakuja Dubai, labda nilikujaga miaka mingi transit airport pale pale, natoka masaa mawili nini, lakini nilipoingia subhanallah, yani mutaqaddimin jiddan, wa asallallahu subhanahu wa ta'ala an yahfadha hadhihi albalda wa saira bilad almuslimin. Tunashanga shangaa, maana unajua sisi wabongo shamba, yani marafiki zangu niko wasema, ya angalia barabara zimepandana, sisi tutafika lini sisi? Sio kwa kweli manake. Fa nikasema subhanallah, ikiwa dunia imejengeka hivi, fama baluka bil akhirah, akhira ambayo hamna kitu ambayo imeona kwa jicho wala sikio imesikia kwa masikio. Fa ndugu zangu, dunia Allah anasema ihangaikie akhira, lakin la tansa nasibaka min ad-dunya. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, kama rawa dhalika ahadu alulama, Wajada shaykhan دائما 24 ساعة في المسجد يسبح ويكبر ويصلي النوافل ويستغفر ويقرأ القرآن، فسأل من يصرف على هذا؟ قال أخوه. قال أخوه خير منه. يعني Uislamu pia hutaki kula kulala. Uislamu unataka dinu amal. Fi alhadithi sahihi sarih, hakika mmoja wenu Allah subhanahu wa ta'ala anapenda, inna Allah yuhibbu an yara ahadakum an ya'mala biyadihi, au kama jaa fi alhadith sahih, kwamba Allah anapenda mmoja wenu anapofanya kazi kwa mkono wake. Sa mtu yuko msikitini masaa 24, yeye anavuta tasbihi tu mashaallah, na ana nguvu zake, sio mtu mzima, na ana afya yake, sio mgonjwa. Sayyidina Umar akasema huyu anakula, huyu nani anampa matumizi? Sema ndugu yake anafanya kazi. Akasema wallahi ndugu yake bora kuliko yeye. Kwa nini? Anatafuta luqmatul aish, anatafuta riziki ya halali. Kwa hivyo Uislamu hautaki ukabezi akhera tu ukasahau dunia yako, pia ni tatizo. Famzani lazima uwe una balance nzuri, na akhera uipe asilimia kubwa kuliko dunia. Hii ni marhala ya pili. Ama marhala ya tatu ndugu zangu, fil qabr, kaburini anapoingia. Yaqulu ahadu al-a'rab, a'rabi intaqala yawman min baladihi ila balad akhar, ma istata'a an yanam fi tilka al-layla li'annahu ta'awad bifirashihi wa saririhi wa ghurfatihi. Taban watu wengine tuna tabia hiyo, yani mtu leo ukisafiri sehemu huwezi kupata usingizi, labda siku tatu nzima umezoea kitanda chako bwana, umezoea chumba chako. Akasema faraqtu mawdi'a marqadi fafaraqani as-sukunu alqabru awwalu laylatin billahi qul li ma yakunu. Anasema subhanallah, nageuka kulia kushoto mpaka alfajiri. Kwa nini? Leo nimekwenda nchi nyingine, nalalia busati ambayo sijazoea kulala, usingizi umeniruka. Ikiwa huku duniani ugenini silali bila ya kitanda changu, billahi alaikum niambieni, nitakapoingia kaburini usiku wa kwanza mimi nitalala? Lazima mtu afikirie alqabr. An-Nabii sallallahu alayhi wasallam thabata anhu annahu dafana ibnata Zainab. Alifariki Zainab, kaja akamzika. Hakuingia mwana wa ndani, tunaita ile, amekaa nje anawaelekeza masahaba, mlazeni hivi, mwekeni hivi. Mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khairu khalqillah. Ghafla machozi yanamtoka, uso unabadilika, huzna umemwingia. Masahaba kamuuliza baadaye, ya Rasulullah, kwa nini tumekuona uso wako umebadilika, macho yako yanatoa machozi? Akasema raaitu alqabra yadhummu ibnati Zainab. Alipoingizwa tunaona kaburi imembana mwanangu Zainab bwana, imeniuma, damu nzito kuliko maji. Inna lilqabri ladhgha, kaburi inakubana mtu. Lau naja minha ahadun lanajaha minhu min Saad ibn Muadh, sahaba ambaye walimsindikiza 70,000 min almalaika, jeneza lake amebeba malaika, lakini alipofika kaburini Mtume anasema alipowekwa tu ile advertise ya kaburi, salamu za kaburi lazima ikubane tu, baadaye itakuachia. Kama ni mu'min inakuachia, kama ni fasik wal iyadhu billah inaendelea kukutesa. Anasema Mtume kama kaburi itamsamehe mtu, ingemsamehe sahaba huyu ambaye amesindikizwa jeneza lake na malaika 70,000, hakupona. Alqabr. Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, sahabi jalil min sahabati nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa min al-khulafa'i ar-rashidin, katika wale makhulafa ar-rashidin al-arba'a, Uthman ibn Affan. Yaqulu ulama'u at-tarikh ma jaa fi at-tarikh al-islami rajulan tazawwaja min nabiyyin marratayn illa Uthman ibn Affan. Katika tarikhi ya Uislamu mzima hamna mtu ambaye amewahi kuoa mtoto wa nabii mara mbili kama Uthman ibn Affan. Manabii wote duniani, kama nabii yuko aliyeozesha mtoto wake, basi anaozesha mtoto mmoja tu. Lakini Uthman kaozeshwa mtoto wa kwanza, kaishi naye muda mfupi, akafariki. Mtume akampa mtoto wa pili tena, bahati mbaya akafariki.
Akamwambia Uthman, wallahi angelikuwa yuko mtoto mwingine wa kike hajaolewa ningekuozesha wewe Uthman. Kwa kule kwetu Uswahilini huwezi kufanya hivyo, mtoto mmoja tu inatosha, wa pili tena ushaishi na dadake inatosha. Sawa wala la jamaa? Sasa hata basi ichukuliwe kwamba umempa na wa pili, mishan khataro, yani umempa na wa pili, watatu pia utampa. Unasema huyu ana nuksi, kila nikimpa mwanangu anakufa tu. Uthman ibn Affan akisindikiza, idha shay'a janaza ila al-maqabir yughma alayhi, anazimia, anachanganyikiwa, anaanguka, anarudishwa na jeneza, anaulizwa tadhkur an-nar wal janna wala yughma alayk, unakumbuka ayat zinazungumzia moto ulivyokuwa mkali, pepo, huzimii. Kwa nini unazimia kwa sababu ya kaburi? Akasema liannani sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul al-qabru amma rawdha min riyadhil janna au hufara min hufari niran. Nimemsikia Mtume anasema kaburi hii ama itakuwa ni raudha, bustani miongoni mwa bustani ya pepo, Allahumma ij'al quburana raudha min riyadhil janna, ama itakuwa ni hufra min hufari niran, Allahumma la taj'al quburana hufra min hufari niran. Ndio maana anazimia. Inafika sehemu sasa hivi watu tunakosa iman makaburini. Siku hizi Tanzania nyinyi mnajua, mtu anazika amekalia kaburi, hana wasiwasi, anapokea simu, anaongea, hajui kwamba iko siku naye atakuja kulazwa pale. Yani hamna ile khushu' na hofu ya kuogopa kaburi. Sahaba kama huyu amebashiriwa pepo, Uthman ibn Affan min al-ashara mubashara bil janna, lakini alikuwa anaanguka kifika kaburini akiangalia mwana wa ndani anapolazwa mtu, hofu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni marhala ya tatu, kila mtu lazima ataletwa pale kaburini. Ama marhala ya nne ni albarzakh, kituo cha nne ambacho kila mwanadamu atakayekuja duniani lazima apite ni kile kituo cha barzakh. Barzakh wanasema baadhi ya ulama ul-umma ni kituo ambacho kiko baina ya dunia na akhira, lakini kiko na akhira kidogo zaidi kuliko dunia. Katika sura Al-Mu'minun Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha nufikha fi s-suri fala ansaba bainahum, anasema fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Parapanda itakapopulizwa siku ya kiyama, hakuna nasab kwamba mimi ni fulani, mimi ni fulani, haitosaidia. Man battaa bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, au kama jaa kwamba kama amali yako itakuangusha siku ya kiyama, haitokusaidia nasabu yako. Parapanda itakapopulizwa hamna ansab, hamna kujuana, na hawataulizana watu siku ya kiyama. Katika sura hiyo ya Mu'minin Allah anasema wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, watawekwa pale barzakh mpaka siku watakapofufuliwa kwa ajili ya kiyama. Kwa hichi ni kituo kingine, kituo cha nne katika vile vile vituo vitano ambavyo kila mwanadamu lazima avipitie. Ama kituo cha mwisho ndugu zangu, maarufu yaumul qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, siku ambayo watu wote tutasimama mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi iliyo sahihi anasema tutafufuliwa tukiwa kama tulivyozaliwa, hatuna ndala, hatuna chochote miguuni. Aisha zaujatul habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya Rasulullah, itakuwaje wanawake na wanaume kwenye uwanja moja, tuko uchi kama tulivyozaliwa, hatuna viatu, hatuna chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hujasoma kauli ya Allah? Siku hiyo kila mtu yuko busy na nafsi yake, ya Rabbi nafsi. Siku hiyo akamsomea ayat katika mwisho wa suratu Abasa, anasema nani nakumbuka hizo aya? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mtu siku hiyo anahangaika na nafsi yake jamani. Fadhalika yawmaidhin yawmun asir, ni siku ambayo ni ngumu sana. Ala alkafirina ghairu yasir, tena kwa makafiri ndio ngumu kabisa.
Lakini sisi ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumepewa ofa. في الحديث الصحيح الصريح أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول لكل نبي له ثلاثة دعوات أو كما جاء. Kila mtume amepewa chance ya kuomba. Mitume wote wameomba, wametumia zile fursa zao, isipokuwa mimi Muhammad ibn Abdullah nimechelewesha ombi langu. Nataka Allah anipe fursa siku ya kiyama kuwatetea, kuwafanyia shafaa umma wangu siku hiyo. Walidhalik jua itasogezwa, baadhi ya ulama wanasema sawa na maili moja tu, ukishika mkono inakuunguza. Ardhi inageuzwa inakuwa ni ya shaba. Watu wanakwenda kwa Adam, anta abul anbiya au abul anbiya wa abul bashar. Anasema ya Rabbi nafsi bwana, mimi mwenyewe nimekatazwa tunda, nimekula, mimi mwenyewe na hofu leo nina kesi, japo kashasamehewa yani. Nendeni kwa Nuh alayhi salam, awwalur rusul, mtume wa kwanza kutumwa. Nuh anasema mwanangu amenikufuru na mke wangu, nahofia hii hawa watanipeleka motoni leo, jamani mimi siwezi bwana. Nendeni kwa Ibrahim abul anbiya Khalilullah. Ibrahim anasema wallahi mimi na kesi kubwa, madhambi yangu makubwa, mimi siwezi leo, hata sina uso wa kumkabili Allah kumwambia ya Rab wafanye takhfifu umma wangu. Mnajua kosa la Ibrahim alichohofia ndugu zangu? Maisha yangu nimesema uongo mara tatu. Mara tatu anaogopa. Subhanallah, dunia sasa kutoka unaamka mpaka unalala unaweza kawa na milioni labda ngapi za uongo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Haltotamkwa tamko lolote isipokuwa raqib na atid wanaandika. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ni waandishi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanajua kila mnachokifanya. Ibrahim anaogopa. Nendeni kwa Musa. Musa sema mimi nimeua nafsi, japo kasamehewa. Nendeni kwa Isa. Isa anasema mimi na kesi, watu wameniita Mungu mimi. Nendeni kwa Muhammad Habibullah khairu khalqillah. Nendeni kwa Muhammad. Falan yataraddada nabiyuna Muhammad, haturudi nyuma, atasema wote njoni nyuma yangu, ana laha, mimi hii ndo ya kwangu, hii ndo chansi yangu leo naomba. Anasujudu sijida ndefu katika tahta arshi arrahman, anaomba ya Rab, ya Rab, ya Rab. Anaambia Muhammad, nyanyua kichwa chako, sal tu'ta, omba utakalo leo unapewa wewe Muhammad. Sema ya Rab, wafanya takhfifa. Jua hii yaumul qiyama ni siku ambayo ni nzito sana. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Mtu atamkimbia baba yake, mke wake, mama yake aliyomzaa, watoto wake, kila mtu anajua mwenyewe. Mpaka Qur'an nasema katika suratul Ma'arij, atatamani mtu mujrim, lau yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi. Mtu anatamani atoe fidia watoto wake, ya Rab, chukua wanangu wote kawaunguze, mimi leo niachie peke yangu. Fa hii ni khamsa marahil, na hii ni dunia. Tusijisahau ndugu zangu, tufanye kwa ajili ya dunia yetu na akhira yetu, lakini tusibezi sana duniani, tubezi akhira, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal akhiratu khairun laka minal ula, akhira ni bora kwako wewe Muhammad kuliko maisha yako ya mwanzo ya duniani. Sisi katuambia nini? Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Nyinyi mnatukuza dunia siku zote, wanadamu mnajisahau, lakini akhira ni bora kwenu kuliko hii dunia. La tarkananna ila ad-dunya wama fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha. Usielemee sana dunia na vilivyomo ndani yake. Umauti ndugu zangu, hakuna shaka ya kuwa itatumaliza sisi na itamaliza hii dunia. Anasema moja katika wasemaji wa Kiislam, tazawwad min at-tuqa fa innaka la tadri idha janna alayka laylun hal ta'ishu ila al-fajri fakam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin 'asha hinan min ad-dahri wa kam min fata amsa wa asbaha dahikan wa akfanuhu fil ghaibi tunsaju wa huwa la yadri wa kam min arusin zayyanuha lizawjiha وقد قبضت أرواحهم ليلة القدر وكم من صغار يرتجى طول عمرهم وقد قبضت أجسادهم في ظلمة القبر فمن عاش ألفا أو ألفين فلا بد من يوم أن يسير إلى القبر.
Kithirisha kufanya ucha Mungu. Hakika yako hujui. Ukipata bahati ya kuingia asubuhi, hujui kama jioni utafika. Ukipata bahati ya kufika jioni, hujui kama utafika asubuhi ya kesho. Kisha akasema mabibi harusi wangapi wameandaliwa wallahi, na hinna washapakwa, harusi shapangwa, lakini Allah ashaandika toka Lailatul Qadri iliyopita kwamba huyu atakufa kabla harusi yake. Wallahi mwezi mmoja uliopita nilikuwa Pemba, tulisikia ndugu zetu Pemba wapata majanga makubwa, meli imezama, watu wamekufa. Zaidi ya mabibi harusi 40 walikuwa wategemewa kuolewa, wamezama. Mabwana harusi washalipa mahari, wameenda na kampani zao, familia nzima tunakwenda kuoa, wamezama. Allah anasema hamtooa, mtakufa. Watoto wangapi wachanga wanazaliwa, sisi tunafurahia mtoto leo nimempata, lakini Allah anasema mtoto huyu ameshaandikiwa kulala kaburini, anakufa akiwa mchanga. Atakayeishi miaka 1000 au 2000, iko siku ataingia kaburini. Al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajri. Usiku hata ukirefuka vipi ndugu zangu, lakini asubuhi lazima utaingia tu. Wal umru mahma tala fala budda min dukhuli al-qabri. Umri hata ukirefuka vipi, iko siku sisi tutaingia kaburini. Tufanyie kazi wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuishi duniani kana kwamba ni wageni au wapita njia. Nini Mtume ana hikma kusema hivyo? Ukiangalia hadithi nyingine anasema ishi duniani kama hautokufa leo, fanya hivi. Kwa nini? Anataka tuwe makini tu. Tuwe makini, tujiandae kwa ajili ya akhira. Na anasema msemaji mmoja, nani leo anakubali kutoka safari ghafla ghafla tu, hapo ulipo tu mtu anakuambia yalla twende, gari iko hapa, twende moja kwa moja Maskat. Ya akhi, mimi sijachukua begi bwana, nguo chafu hizi ya akhi, niache bwana, mimi sijajiandaa, sina pesa, sina chochote mfukoni, wewe twende tu. La shaka hakuna atakayeridhia kusafiri haraka haraka hivyo, sio? Anasema na usiwe tayari kusafiri kwenda akhira hali ya kuwa hujajiandaa. Jiandae kwa ajili ya akhira. Anasema mmoja katika ulama al-umma, laiti dunia ingelikuwa inadumu kwa mtu, angebaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika suratu Al-Anbiya Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mat afa in mitta fahumul khalidun. Wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld, hakuna mtu ambaye kabla yako tumemjalia kuishi duniani milele. Afa in mitta anta ya Muhammadu, ukifa wewe Muhammad, nani atabaki tena duniani? Hakuna kubaki. Mwanamke mmoja katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja ya vita ambayo Mtume amepigana na wasiokuwa Waislamu, kafa mume wake, kafa mume, kafa baba, kafa mtoto wake, kafa ndugu yake, watu wanne muhimu katika familia wamekufa. Watu wanarudi, waliokufa wamekufa, Allah yarhamhum, na waliobaki wamerudi. Watu wakampokea, akhi, pole sana. Pole ya nini? Mume wako amekufa. Anasema kwanza weka pembeni kwamba Rasulullah Muhammad kapona. Akasema unajifanya msiba mmoja. Pole tena ya pili ya nini? Baba yako aliyekuzaa amekufa. Akasema nauliza mimi, Rasulullah Muhammad amepona? Pole ya tatu, mtoto wako uliyembeba miezi 6 amekufa. Yeye anakataa. Kisha akasema msiba wowote baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwangu ni kitu chepesi tu bwana. Lakini wallahi Aisha anasema lamma jaatuhu alwafa kana yamsahu wajhahu ash-sharifa bima'in barid. Anamwambia Aisha, niletee bakuli ya maji ya baridi, anapaka uso wake. Jibril alayhi salam amemsindikiza malakul maut. Allahumma hawwin alayya sakarat almaut, ewe Allah nifanyie wepesi sakarat almaut. Idha kana alhabibu hakadha fama baluka ana wa anta ayuha alhabib. Ikiwa Mtume Muhammad ilikuwa ni hivyo, anapiga kelele, anajimagia maji, mimi na wewe itakuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi. Allah subhanahu wa ta'ala atupe kila la kheri. Allah subhanahu wa ta'ala atupe ikhlas na ucha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa sisi ni Waislamu.
mu'minun muttaqun mukhlisuna lillahi jalla fi ulah. Ndugu zangu, kwa sababu ni mara ya kwanza, nadhani saa shafika, kwa sababu ni muhadhara wa kwanza na kesho ni muhadhara wa pili, tutaendelea kukumbushana. La yasauni illa an ashkur, yani sina budi, lazima nitoe shukrani kwa hukuma ya al-Imarat. As'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yarfa'aha wa yahfadhaha wa yahfadh jami' al-muslimin kwa kunipa fursa hii adhim, na vile vile ashkuru Imam al-Masjid باستقباله هذا الجيد. وسبحان الله ما يفهم كلامي، أنا أتكلم بسواحل لكنه متواضع وجالس عندنا، الله يحفظه ويبارك فيه إن شاء الله. وأشكركم جميعا، baba zangu, wazee wangu, ndugu zangu, vijana wenzangu, na washukuru vile vile kwa kunipa muda wenu wa kuweza kunisikiliza. Na vile vile fursa hii ningeitumia, vile vile kumshukuru ndugu yangu Ahmad Simoni leo, Ahmad Saif, sio eh? Wallahi ndio mara ya kwanza nimemuonea hapa. Amesai sana, ameenda mbio mpaka ametoa kibali. Alhamdulillah, na yeye Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, na sote Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila la kheri. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina, Allahumma wa'alif baina qulubina, Allahumma kama jama'tana fi hadha almasjid almubarak ijma'na ghadan fil firdaus al'a'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم وعافي مبتلانا، اللهم واشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم عافهم واعف عنهم، وأكرم نزولهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدل لهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم ونحن ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، اللهم ونحن ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه هناك تحت التراب، يا رب الأرباب ويا مسبب الأسباب ويا خالق خلقه من تراب، ارحمنا يوم نصير تحت التراب. اللهم هون علينا سكرات الموت، ارحمنا يوم إذا جاءنا ملك الموت، وارحمنا إذا غسلونا أهلنا، وارحمنا إذا كفنونا أهلنا، اللهم ارحمنا إذا حملونا على الجنازة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ هذه البلدة الطيبة المباركة، اللهم احفظها من بين يديها ومن خلفها وعن أيمانها وعن شمائلها ومن فوقها، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.